Ni kuharibu tu, kubeba manyama, maratili, ma TV, angalia.
Kwa majina mimi naitwa Joseph Wachira na mimi ni mmoja wale watu wamejenga hizi kioski hapa, na tuko na wafanyakazi zaidi ya 30 na kitu wale tumepea kazi. Baada, na hata sisi tukiendaga hasara, ujue hata hao watu leo hii hakuna kwa mtu kutakuliwa. Hawa vijana wote unaona hapa walikuwa wakifanya kazi hapa, wengine ni wasupu, wengine ni wa kuchoma nyama, ile nyama wameimba tayari. Sasa tutachoma nini leo? Kitu ya pili ningetaka kusema hivi, wale watu walitupea lease ya hii uwanja wako nyuma hii masaibu yote, kutoka yule mtu alikuwa akijiita chairman, secretary na wale watu wamesainia sisi hiyo lease, wako nyuma ya hii maneno, sababu hawajaingia hapa. Juzi juzi walitupigia simu wakapigia mmoja wetu anaitwa Dama, ata hii kioski tubomoe. That is last week, last week, last week. Sasa unashindwa kama hawa watu hawakuwa kwa hii mpango, wao ndio wana coordinate na Nakuru, wao ndio wana coordinate na Nairobi, na wao ndio hata hawa goons, hawa watu walikuwa wakijua wakikuja. Sababu niulize swali moja, hapa ndani kuko na askari wa ARN wale wanachunga hapa. Je, gate ilifunguliwa namna gani kama hakuwa akijua? Hii watu ukiwapigia simu hakuna hata mmoja wao anachukua simu, and there are five na tunawajua. Na ile kitu iko, wacheni kusema ati kulikuwa vita, kungekuwa vita sababu hakuna mtu wao tungeona hapa tubakishe. Hatutaki kusema uongo, hatungebakisha hiyo watu. Sasa tunataka tujue serikali tufuatilie maneno, sababu kuna matajiri wako Nairobi, headquarter ya KANU, mwingine ako Nakuru na kibaraka yake anaitwa Robert. Huyo ndio mchenzi ile baya na aambiwe na watu hapo wanajua. Mimi kwanza kwangu asikaribie mimi hata kidogo, sababu mimi siwezi enda hasara hii yote, na ni mwanaume mmoja anafanya mimi niende hasara hii yote. Ndio unafikiri ni uchungu gani? Kwani tuko kwa serikali gani? Kwani kuna mtu raia wa Kenya ako na sheria yake na mwingine ako na sheria yake. Hata Mungu ni mkubwa, anatuchanja sisi, tunakufa sisi wote. Wewe umetufanyia hii madhara yote leo hii. Hata wewe hujui fate yako jioni itakuwa namna gani. Hata pengine Mungu atakuchukua tu, na afadhali uchukuliwe uende uache wewe ni shetani umetumwa dunia hii kuharibu watu ya Mungu.
Point pande.
Na mwenye machozi uniite. Mimi nitalia kwa wenye matosi mingi.
Magire kũhe brief. I'm not briefed. Andũ a enforcement kĩrĩa mekĩte tondũ ndĩramerĩte ma enforce no demolition should take place without permission.
Nakore ciana kate.
Kuna kũndũ ona kũndũ kũritũ mũno.